Utaona jambo moja la ajabu sana. Walipitia maisha kama yako ya changamoto na kadhalika, lakini jambo moja tu, uzao ulikuwa na kusudi la Mungu. Kwa hiyo basi, katika yote waliopitia, Mungu alijidhihirisha. Bwana asifiwe sana. Mungu alijidhihirisha. Hiyo ndiyo image ya kwanza kabisa utakayoiona kwa mtu ambaye ana kusudi la Mungu, kwa ukoo wenye kusudi. Kwa hiyo ili mradi una kusudi la Mungu ndani yako, wewe hauna haja ya kuhofia maisha na chochote kitakachokutokea. Ni ajabu sana, kwa sababu angalia, Mungu alikuwa na kusudi na Yakobo. Wakati Yakobo amepoteza amani, akidhani ya kwamba tayari wana uadui na ndugu yake Esau, lakini Mungu anakuja kutengeneza na anambariki. Ni ajabu sana. Wakati Yusufu anaingia kwenye changamoto, unaweza ukaona kama vile ndio amepotea, anaenda kuangamia, lakini vile amebeba kusudi la Mungu, angalia Mungu anavyojidhihirisha mpaka mfalme Farao anasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani siku zote kazi yake ni kuharibu kusudi la Mungu, kuharibu kusudi la Mungu ndani yako. Lakini Mungu kazi yake siku zote ni kutimiza mapenzi yake ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ukiwa umebeba kusudi la Mungu, utamwona Mungu. Utamwona Mungu. Haijalishi utapita wapi, utamwona Mungu. Jambo la pili ni ahadi ya Mungu kwa watu wake. Ninapozungumza watu wake namaanisha Israeli. Ni ahadi ya Mungu kwa watu wake. Ndio maana Yesu amekuwa mwana wa baba wa wote. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Ukisoma pale ule mstari wa kwanza anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Sasa Yesu Kristo ni kusudi la Mungu ya kwamba yeye awe ndiye mtoto, awe ndiye mtoto katika Israeli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaanisha nini? Labda bado hujanielewa vizuri. Yaani Yesu Kristo ni mtoto. Lile kusudi la Mungu la kwamba Ibrahim atakuwa baba wa mataifa mengi, lile taifa ni Yesu. Haleluya. Yaani lile taifa ni Yesu. Ndio maana ukisoma hapa anakwambia ukoo wa Yesu Kristo. Alafu anaeleza kuanzia mwanzo mwisho. Mwisho ni pale Kristo alipozaliwa. Kwa unaona ile image yote imewekwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Sisi wote tumo ndani ya Yesu Kristo. Ukisoma katika ile Isaya ile sura ya 9 mstari wa 5 wa 6 kuendelea, anaeleza kwamba maana amezaliwa mtoto kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Katika huyo sisi ndio tunajumuishwa. Sisi ndio tunajumuishwa. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Unaposoma Agano la Kale, kuna kipindi cha nyuma kidogo hapa tulikuwa tuna wazo linalosema neno la Mungu katika Agano la Kale. Anaposema vile anamaanisha nini? Agano la Kale ni ahadi ya Mungu. Agano Jipya ni utimilifu wa ahadi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jinsi unavyoona yale maisha ya Agano la Kale yalikuwa yana interpret Yesu. Yaani anamtafsiri Yesu. Ni wanamzungumzia Yesu. Yesu ndo alikuwa lengo. Na kwenye hili somo la pili kwenye Wagalatia amesoma vizuri pale, anasema wakati ulipotimia, wakati ulipotimia ndipo Yesu Kristo alizaliwa. Alikuja. Huu ni wakati timilifu. Niende jambo la tatu. Huu uzao wa sasa uko connected Na Mungu, umeunganishwa na Mungu. Hiyo ndiyo ilikuwa kusudi la Mungu, sisi tuwe ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaendelea na hiyo picha. Kupitia Yesu Kristo mataifa mengi Ibrahim ndo atakuwa baba yao. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Alafu mstari wa 14 ndio unadhihirisha neno hilo. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana asifiwe sana. Wote watakaompokea Yesu leo, hao ndio wanafanyika wana wa Mungu. Na tuliompokea Yesu ndio tunaouona utukufu wa Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Nje na hapo, wewe sio uzao wa Ibrahim. Maana kusudi la Mungu ni wewe ndani yake. Ndani yake. Unaona? Kwa jinsi hiyo basi, hakuna mtu atakayesema mimi ni uzao wa Ibrahim alafu yuko nje na Yesu Kristo. Hakumpokea Yesu Kristo, huyo atakuwa ni mwongo. Mungu anakusudia nini kwetu? Nataka tukaone jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anakusudia katika mambo yote. Unaposoma Agano la Kale alafu unakuja kusoma Agano Jipya, unatakiwa uone hili, uone hili, uone ahadi ya Mungu, uone utimilifu wa Mungu. Ndani ya ule utimilifu wa Mungu kuna lile kusudi la Mungu. Mungu anakusudia nini kwetu? Mungu anakusudia nini kwetu? Aliyepata waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 13.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 13 unasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Mstari wa 14, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Hapo kwanza unaona ndiyo kusudi la Mungu, atushirikishe Roho wake. Sasa hapa ukitazama vizuri utaona jambo kubwa mno. Unajua Mungu ni roho. Mungu ni roho. Sasa anaposema ametushirikisha Roho wake, maana yake sisi tunakaa kwenye ile cycle ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio hapo anazungumza, anasema tunaona kupitia nini? Upendo. Mungu ni upendo. Ndio anachozungumza sana hapo. Kwa si tunakaa ndani ya Mungu, alafu na Mungu yupo ndani yetu. Huo ndio upendo mkubwa wa Mungu. Alafu ndio lilikuwa kusudi la Mungu, sisi tutakaaje ndani yake? Maana Yesu anasema kama sisi tulivyo na umoja wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ninyi muwe na umoja katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndiyo makusudi ya Mungu ilikuwa. Alafu Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 16.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 inasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Mstari wa 17 nasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hivyo unaona haya maneno yote utaona yanazungumzia kitu kimoja. Sasa mpaka hapa si mmeshaona kwamba tumehama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unapozungumzia ya kwamba tumehama, natamani uone ya kwamba zamani tulikuwa kwenye generation fulani kimwili na sasa tuko kwenye generation fulani kiroho. Anasema ingawa tulienenda kimwili, lakini sasa hatupo huko.
Badala yake mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Huyu amekuwa ni kiumbe kingine kipya. Kwa kusudi la Mungu sisi tuwe ndani ya Yesu. Tunapoona ya kwamba Yesu amezaliwa hapa, tunashangilia kwa sababu ahadi ya Mungu imetimia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe ndani ya Yesu Kristo. Hilo ndilo lilikuwa kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu kwa watu hata leo. Ndio maana tukihubiri habari njema za ufalme wa Mungu tunakwambia muamini Yesu. Hatukwambii ukatahiriwe. Tunakwambia muamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana katika Yesu Kristo hatuna tena Myunani, hatuna kutahiriwa wala kutokutahiriwa, bali Kristo amekuwa ni yote katika yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tuishie hapa, lakini nina neno moja. Yamkini tu tunaweza tukawa ndani ya kanisa hili, lakini sio ndani ya Yesu. Wewe ndio unayejua ndani ya moyo wako. Kwa nini nasema hivi? Hatuishi tena kimwili, tunaishi kiroho. Kwa hiyo sisi tutakutazama, tutakuona uko salama, ni muhudhuriaji mzuri wa ibada kanisani. Lakini maskini wa Mungu, kumbe ni kama Yohana akiwa gerezani, anatarajia msaada asiyojua kuwa amekwisha kupokea au alipaswa au ameshaupokea. Ukiwa unaona mwenyewe ndani ya moyo wako, maisha yangu mimi bado yako kwenye ulimwengu wa mwili, na huo mwili wa damu na nyama havitaurithi ufalme wa Mungu. Wewe tu mwenyewe jitathmini ndani ya moyo wako, alafu tutakuconnect na Mungu ili kusudi la Mungu litimie juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Mwenyewe tu jipeleleze. Jipeleleze. Unaona mimi, je, ni kweli kama Yesu Kristo atarudi leo, mimi ni familia yake, mimi ni ukoo wake, atanibeba mimi kweli? Wewe ndio unayeona ndani ya moyo. Na usiwaze umepitia mangapi. No. Kwa nini? Kwa sababu njia zako sio njia za Mungu. Wewe unachotakiwa ni kufuata njia za Mungu, ni kujiachilia kwa Mungu. Yeye mwenyewe ndo atimize kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Peleleza ndani yangu niwe safi nia kwangu kama kwako Mungu idhihiri pia. Tufuatishe maneno haya. Mwenyezi Mungu, Baba wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa neno lako la uzima. Neno lako ni wewe Mungu, ni sauti yako.
Neno lako ni wewe Mungu, ni sauti yako.
Na katika neno lako ndiko kuna uzima. Bwana Yesu, ninasogea mbele zako.
Bwana Yesu, ninasogea mbele zako.
Nimesikia neno lako, ni wito ndani yangu
Nimesikia neno lako. Ni wito ndani yangu.
ya kuwa ulinikusudia mazuri,
Ya kuwa ulinikusudia mazuri,
na ndivyo unavyotamani yatimie kwangu.
Na ndivyo unavyotamani yatimie kwangu.
Leo hii siwezi kufanya moyo wangu kuwa mgumu.
Leo hii siwezi kufanya moyo wangu kuwa mgumu.
Ninasogea mbele zako.
Ninasogea mbele zako.
Bwana, nifanye kuwa mtoto wako.
Bwana, nifanye kuwa mtoto wako.
Unisamehe dhambi zangu na makosa yangu na njia zangu zote nje na wewe. Nifanye kuwa ukoo wako sasa. Na ninakataa kila namna ya vifungo. Ninakataa kila viunganishi vya koo nje na ukoo wako Bwana Yesu.
Nakataa kila viunganishi vya koo nje na ukoo wako.
Tangu leo
Tangu leo
nifanye kuwa ni mrithi pamoja na Yesu Kristo,
nifanye kuwa ni mrithi pamoja na Yesu,
mrithi wa ufalme wa Mungu, mrithi wa uzima wa milele,
mrithi wa ufalme wa Mungu, mrithi wa uzima wa milele,
mrithi pamoja na wewe.
mrithi pamoja na wewe.
Amen. Basi omba, we mwambie Mungu, omba, mwambie tu Mungu kitu ndani ya maisha yako sasa. Awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuongoze tangu leo. Zile laana ambazo zinakufuatilia zikome hapo, kwa sababu zinafuatilia kizazi cha tatu hata na cha nne. Ukiwa ndani ya laana kizazi cha tatu hata na cha nne, lakini ukiwa ndani ya Yesu ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya. Anasema hata ikiwa haijalishi muda wa kizazi chako cha kupokea laana, ili mradi umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tangu leo umehesabiwa ni kiumbe kipya. Yale mabaya yote yaliyokusudiwa juu yako hayawezi tena kukupata katika jina la Yesu Kristo. Maana umekuwa ni chombo cha Mungu, umekuwa ni kusudi la Mungu na utimilifu wake ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninalitukuza jina lako na tunaliinua jina lako takatifu, e Mungu, ya kwamba ni Mungu mwenye upendo sana, ya kuwa ni Mungu mkuu sana juu ya maisha yetu. Nasi Mungu tunasogea mbele zako jinsi tulivyo leo. E Bwana, tazama ndivyo ilivyokupendeza wewe Mungu, ya kuwa uishi na sisi katika maisha haya, ya kuwa tukaone ufalme wako wa mbinguni hapa duniani kama jinsi mapenzi yako yanavyotimizwa huko mbinguni. Nasi Mungu tumesogea mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Leo ambapo tunaona uzao wa Yesu Kristo katika kuzaliwa kwake, ndivyo unakuwa ukoo wetu na ndivyo inakuwa mwanzo mpya wa maisha yetu. Ikawe hivyo Bwana, jinsi tulivyo ndani yako, e Mungu, tukapokee sasa baraka zako, tukapokee sasa lile kusudi lako ambalo Mungu umeahidi kila namna ya baraka katika maisha yetu. E Bwana, tunakataa kila hila za adui mwovu, tunajitenga mbali na kila hila zake katika jina la Yesu Kristo. Tunampinga shetani sasa kwa namna yake ya uharibifu, maana yeye alikuwa akitafuta kuharibu kusudi lako ndani ya watu, lakini we Mungu ni mwenye neema sana. E Bwana, tazama, umebeba dhambi zetu, umechukua maovu yetu Bwana, ili kusudi sisi tuwe na uzima. Unasema ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Wewe ndiwe nuru, e Bwana, ya kwamba unamwangazia kila moja akapate kuishi katika mafanikio, katika maisha yenye uzima, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia sasa ile roho wako wa uzima, roho wako wa uweza, roho wako wa mamlaka, roho wako e Mungu wa kila namna ya vipawa na karama katika maisha yetu. E Bwana, wako watu wanasumbuka mahali hapo, walikuwa wakiishia maisha sio ya kwao, walikuwa wakiishia laana Mungu, lakini leo karama yako ndani ya roho wako uliyomshirikisha akafanye maisha mapya, akabadilishe Mungu kila ambalo shetani alikusudia, kila ambalo shetani aliharibu, Mungu likapate uzima sasa katika jina la Yesu Kristo. Familia yake ikawe na uzima, pita kwa kila moja, ndoa yake ikawe na uzima, ikawe ndani ya kusudi lako, ikazae e Bwana na kuongezeka. Bwana, baraka zako zikatawale juu ya watoto wako tangu sasa, maana wana kibali, maana wana uhalali ndani yako wa kwamba wamekuwa ni warithi pamoja nawe. Mungu, baraka zile za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, jinsi tunavyosoma Mungu ulivyowabariki katika mifugo, katika wingi wa majeshi na watu, Mungu vikamiminike leo sawasawa na mazingira yetu. Kabariki kazi za mikono yetu Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ili tukakuishie kwa kusudi lako, tukikutumikia kwa furaha katika jina la Yesu Kristo, na vizazi vyetu Mungu vikakujue wewe, vikakuone, tukakuone kizazi cha tatu hata na cha nne, hata Mungu siku ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. E Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru kwa neema yako Bwana. Asante Bwana kwa jinsi ulivyotupenda. Asante Mungu kwa jinsi ambavyo hukujali jinsi ya udhaifu wetu, hukujali. Ulikuwa unaweza kujitengenezea watu wengine Mungu, lakini ulitupenda sisi, ukaona ni wa thamani bado machoni pako Bwana, ukatupenda, ukatupenda na kutuweka huru Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uhuru wa kila moja, e Bwana, wenye nguvu zako ndani yake, maana hakuna awezaye Bwana kujiokoa mwenyewe, bali Mungu wewe ndiye uliyekuwa wokovu ndani yetu. Tunakushukuru na kulitukuza jina lako tangu leo. Mungu, kaumbe kitu kipya kinachofanana na wewe, tukafanane na wewe tangu leo, Matendo yetu Mungu, tukakuishie wewe Mungu, ukapate wewe mwenyewe kuwa ni picha halisi ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.